Ni Jumatatu ya Oktoba 7 mwaka 2024. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, ni muda muhafaka kufata matangazo yetu ya idhaa hii ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka hapa mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, barani ya Afrika. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Jerome Hassan Kiahwere. Kwanza muktasari wake. Raia wa kigeni waishio mpakani mwa wilaya ya Kibondo na Burundi wameonywa kutojihusisha na uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwishoni mwa mwezi wa Novemba kote nchini Tanzania.
Lazima kigezo cha kwanza uwe raia wa Tanzania.
Na chanjo dhidi ya Mpox yaanza rasmi wilayani Nyiragongo baada ya muji wa Goma mashariki mwa Kongo.
Sikushurutishwa, mi peke nilipenda nipate vaccin juu vaut mieux kujikinga pahali pa kutunziwa.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa MTV, ni yale machache kati ya yale mengi tulionaye katika meza yetu ya matangazo ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukianza na habari yetu, tuanzie huko Beni, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati shughuli za usafirishaji na biashara zimekwama tangu mapema leo. Hiyo ni baada ya aliko ya kundi la vijana kuomba raia kugoma kwa kushurutisha viongozi wa serikali kuacha huru wanaharakati wa mashirika zinazotetea haki za binadamu ambao waendelea kushikiliwa na mahakama ya serikali ya Kongo. Ezailiku, mmoja wa waandaaji akiwa wa vuguvugu la Lucha, aiambia MTV kwamba hatua hiyo ni mojawapo ya kuonesha viongozi kuwa wamechoshwa na tabia mbaya ya kuwa wakiwekewa nguvuni watetezi wa haki za binadamu.
Kuanza mwezi wa sita na mwezi wa tano, mwezi wa sita, wa saba, mnane na wa kenda wa hii mwaka, wanaharakati wengi waliweza kunyanyaswa na vituo vya serikali na wameweza kuwekwa gorogoroni, wengine wameweza kubebwa kwenye gereza za Goma, wengine wako Kinshasa, kwani waliweza kusema kama Beni inapashwa kupata amani. Na sisi tumeona kama tukinyamazia jambo hilo ni kusema kama tumewekwa chini ya ulinzi ya vituo vya serikali ambavyo havitaki watu wowote ambao wanataka kukemea vibaya vikiukaji vya haki za binadamu wote waweze kuweka gerezani. Ndio maana tumesema kama siku mbili, leo siku ya kwanza na kesho siku ya pili, watu wote waweze kugoma kazi, kuweza kuambia watu kama hii mambo ambayo tunayapitia ni kwani uongozi mubaya wa nchi yetu umeendelea kunyamazisha wale watu ambao wanatetea haki za binadamu, ambao wanasema kama amani sherti iweze kurudishwa ndani ya eneo la Beni.
Ezaili kuwa ameshutumu hatua mbaya ambayo amechukua meya wa mji wa Beni kushurutisha wafanyabiashara kufungua milango ya maduka zao, na hapa amesema hiyo haitaruhusiwa kamwe, kwa sababu kila mara viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa wakikiuka sheria na kuikiuka haki za binadamu.
Meya wa mji ambaye imeonekana leo ya asubuhi ameanza kushurutisha wafanyabiashara kuambia wafungue kwa kingufu. Jana walikuwa kwenye kikao wakisema kama yote ambaye atafunga butiki yake itaonekana kama amesapoti wanaharakati. Hiyo yote ni ukiukaji wa haki za binadamu ambao meya wa mji wa Beni Nyofondo Tekodale ameanza kufanya, na hiyo siyo ya kwanza. Wengine walifika Beni waliongoza kama yeye, lakini kwa mwisho waliweza kuondoka na wametuacha sisi raia tumebaki na mji wetu. Ndio maana tutawashurutisha waendelee kutumikia raia, walinde raia na mali yao, hapana kuwashurutisha kusema kama haufungui butike yako wanakuya wanaongeza vifuli kwenye mabutiki. Hiyo ni ukiukaji mwingine wa haki za binadamu ambao meya wa mji wa Beni anaanza kufanya, na sisi hatutakubali. Leo ni mwanzo na tutaendelesha, tutafanya evaluation siku ya tatu, tutaona kama hawawezi kujishurutisha na mambo ya usalama wa muji na kuweza kulinda raia na mali yao, tutaweza kufanya maandamano mengine makubwa sana hadi pale serikali itasikia kipi ambacho raia wanataka na kwa nini wanaendelea kufunga wanaharakati ambao wanatetea haki za binadamu.
Viongozi wa DRC waalikwa kuzungumza na wananchi kwa kila kitu ambacho kimeshindikana kuliko kuwa wakiwakamata baadhi ya wanaotetea haki za binadamu.
Amesema Ashili Kapanga, mmoja wa wanasiasa wanaopatikana nchini DRC.
Tunaomba viongozi wa serikali wakuwa nafanya kitu tunaita communication, wakuwa wanaongea na raia zaidi sana wakati wanakamata watu kwa makosa fulani fulani. Ndio ni kazi ya serikali kukamata watu kwa makosa fulani fulani. Sasa yafaa mtu anajua huyu mtu alimkamata kosa yake ndio hii, na wanampatia azibu kufuatana na kazi yenyewe alifanya. Lakini wakati mtu anafanya mwezi moja, miezi miwili, mitatu, mwaka na haya maliza kusamba na haya weza samba na haya jua wanamfunga jua nini, raia inawaza kama walimkamata ule mtu kwa kumuonea wala kwa kuweza kunyamazisha raia, kwani wanasema walimfungisha kinywa, kwani yeye alikuwa amesemea raia, raia siweze tena kusema.
Na chanjo dhidi ya Mpox yaanza rasmi katika wilaya ya Nyiragongo baada ya mji wa Goma. Goma ilianza awamu ya kwanza ya chanjo dhidi ya Mpox Jumanne Oktoba mwaka 2024 na juhudi hizo zimeanza rasmi katika wilaya ya Nyiragongo. Mkuu wa wilaya ya Nyiragongo Kanali Mulosa ndiye alisimamia juhudi hizo.
Mie en principe mitapenda zaidi population yangu bajikinge, baobserve nani ma mesure ya précaution yote ile. D'abord mitaambia banganga abo njo banajua hii malari ni nini, tu inatoka wapi kunaenda wapi, na bale ba relais communautaire babapatie ile ba microphone yao banasemaka basensibiliser population. Kisha kama banasensibiliser population, sie na sie mu ma réunion, mu ma contact tutaanza baambia ile kama tu anaona mtoto kuna fièvre ya nguvu au mwanaume fièvre ya nguvu na ile bitu inaanza toka, il faut automatiquement na signaler.
Wananchi wanaoishi katika maeneo ya afya ya Nyiragongo, Karisimbi na jumuiya ya wakimbizi wa ndani wakilengwa na kampeni hii ya chanjo dhidi ya Mpox.
Mi kitu cha kininipuse kusema nipate vaccin, tuko napokea makaa za watoto wanagonjwa ile magonjwa ya mpox hapa kukituo ya Kanyaruchinya. Na saa gouvernement ilipanga kusema se kukwe vaccin ya watu wakubwa, nikakuwa obligé kusema mi na sikushurutishwa, mi peke nilipenda nipate vaccin juu vomye kujikinga pahali pa kutunziwa. Bo bakugonjwa abo ni ba mingi benye wanafika hapa kukituo ya centre de santé na wengine tunabarefere kuma hospitali.
Timu za chanjo kutoka kata moja hadi nyingine ili wakihamasishwa kuhusu umuhimu wa chanjo hiyo. Madaktari na wanaafya wakilazimisha kupata chanjo kwani ndio wanaokuwa mstari wa mbele, akisema Daktari Jackson, mmoja wa timu ya chanjo MVA BIN kutoka Marekani. Huku Wizara ya Afya ikisema wanaolengwa kwa sasa ni wafanyakazi wa afya, wana mazingira, polisi na wengine. Daktari Hasi Batei ni msimamizi wa mradi wa chanjo mashariki mwa Kongo. Shughuli hizo zitachukua siku 10 kote nchini DRC. Tukisalia kwa habari za hapa Goma, ni kwamba serikali mkoani Kivu Kaskazini ikiungana na serikali kuu ya Kinshasa na Kivu Kusini imeanza utaratibu wa uchunguzi kuhusu ajali ya meli iliyotokea mwishoni mwa wiki hii. Wakazi wa mkoa ya Kivu Kusini wakiomba ndugu jamaa na marafiki waliofariki katika ajali hiyo kuzikwa nyumbani kwao.
Benye unaona hapa majorité ni batu ya Sud-Kivu, Buzi, Bweremana, Ijwi, njo benye biko hapa. Tumesikia unatuambia neno kuhusu makao. Excellence, sie ukutime yetu, sie kuhali yetu na machozi yetu na ahadi yetu tumepokea, tunataka tukuambie kama hatutenda kumakao. Excellence, sisi utatusaidia mili yetu itenda zikiwa kwetu.
Mabishano makali ikizuka kati ya wakazi na waziri wa Kihutu Bi Azizi Munana ambaye aliongoza ujumbe wa serikali kuu.
Njo huzuni yangu ya kwanza, moyen gani tutaweka juu tupate mbele benye hatutalia batu benye hatuone, hautalia mutu mwenye hauone. Ya kwanza nisha kubeba madisposition yote ku ministère ya transport na sécurité jua kuyua masociété kani. Asubuhi ya leo mu réunion évaluation njia inaonekana kuko société Chanimetal, kuko na bale ma service ingine ku spécialisé itatoka Kinshasa. Niko na kombanisha bafika hata leo, bafika hata leo kuko ma société spécialisée Kinshasa.
Huku gavana wa Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi akiunga mkono wananchi wake na mikutano ikiendelea kuhusu kupata watu waliokwama katika meli hiyo. Utafahamu kwamba watu zaidi ya 100 kwa sasa hawajapatikana tangu pale ajali iliyotokea mwishoni mwa wiki hii. Wahanga wa mafuriko ya Disemba mwaka 2023 katika tarafa la Kalehe wapatikanao kambini Lwako takriban kilomita 90 kaskazini magharibi kidogo mwa mji wa Bukavu walalamikia kukumbwa na njaa, kukosa matibabu na utovu wa usalama wao. Thompson Unjibatagalwa William na ripoti zaidi kutoka Bukavu.
Watu zaidi ya 6 wamefariki dunia kutokana na njaa, vichapo na viboko vya majirani zao tangu Mei mwaka 2023 hadi kufikia leo katika kambi ya wahanga wa mafuriko Pakale, kaskazini magharibi mwa mji wa Bukavu, mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwenyekiti wa kambi ya wahanga hao inayoitwa Lwako ipatikanayo katika kitongoji cha Chofi Pakale, Bwana Frederick Marara, Jumamosi hii ameeleza kuwa familia zilizowapokea watendea vitendo vingi vya kikatili. Mara kwa mara wanawake hushambuliwa, kubakwa na kuuliwa wanapoingia mashambani kutafuta sombe na mboga mboga katika mashamba ya wenyeji. Tukio la hivi karibuni kwa mujibu wake ni la Ijumaa Oktoba 4 mwendo wa saa 12 kasorobo, ambapo muhanga mmoja alipopigwa na majirani nusu kufa. Vyombo vya usalama Pakale vyadai kutokupata taarifa hiyo, ila kituo cha polisi cha ahidi kwamba kitafuatilia matukio yote hayo. Baadhi ya wahanga wanazidi kueleza huzuni yao. Tumekuta mama huyu mjamzito katueleza kinachoendelea kambini mwao.
Jina langu Menjo Francine Bwira, nitokea Bushushu. Tunasumbuka sana hapa Kale, bakaaji hawapendi tuishi nabo na amani na salama. Tuko naenda kata sombe mashamba zao wanatupiga, maki hatujue tufanye, tunateseka sana. Mungetusaidia tu tupate msaada yenu juu mateso inapita.
Tumejaribu kuongea na raia wa kando kando ya kambi ya Lwako, wanasema tatizo ni kuharibiwa kwa mashamba yao.
Sasa na shie tunafaa yetu yote basiko banangia mashamba zetu babakie vile vyao vya businistrés kule.
Mkaaji huyu wa kando kando ya kambi ya Lwako anaendelea kusema wahanga wao wanapata misaada mingi ya mashirika ya kiutu kuliko wenyeji, hivyo wahanga hawastahili kuiba mimea ya wenyeji.
Abo biko banapata maprivilèges, biko banapata kitu mingi kutuzidia shi, banapata mamisaada ya kutoka huko na kule. Edaere hapa bibi ya président alikuwa pale, aliwapatia mamisaada, manguo, machakula, maonisha zilikuwa wapokelesha. Wenda leo jua habapate me habatushirikishake na so nafika pale kuandikiwa, banakuambia kama wewe hauko sinistré, habata kuandika.
Frederick Marara, mwenyekiti wa kambi, anadai tangu mwezi Desemba tarehe 10 za mwaka wa 2023 walipoletwa Lwako hawapati msaada wowote ule. Wanakanusha madai ya wenyeji. Kiongozi huyo alisema kambi hiyo imekuwa na mlipuko wa matukio mengi ya kuhuzunisha.
Tunahuzunika sisi wahanga wa mporomoko wa maji wale 4 Mai 2023 ambao tunakuwa zaidi ya miezi 10 ndani ya kempi ya Lwako. Kwa sasa tunapitia mamenaces mbalimbali, wizi, na kwa sasa tunaona wanaanza kupiga wahanga wa mporomoko ambao wanapatikana ndani ya kempi hiyo. Na kwa hiyo tunaomba kwa viongozi wetu wa nchi kwa kuangalia namna gani wanaweza kutia usalama kusudi watu hawa wapate kuishi sawasawa watu wengine.
Wahanga waiomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwalindia usalama, kuwatolea matibabu na malezi bora kama wahanga wengine na wapewe haki sawa na binadamu wengine. Idadi kubwa ya watu kambini humo ni wazee, wajane na walemavu. Nikiripoti kutoka Bukavu, mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William, MTV.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake mwanahabari wetu Thompson Unjibatangarwa William kutoka mji wa Bukavu. Tukielekea huku Maniema, baada ya walimu wafanyakazi wa kiwanda cha maji wa inspekta, migomo nyingine bado inaendelea kushuhudiwa katika mji wa Kindu. Mwandishi wetu wa habari kutoka huko Maniema, Jean Buyombo, na ripoti zaidi.
Kwa mwanzo ilikuwa bila uhakika, kwa sasa imekamilishwa. Wainspekta wote wa jimbo la maadhibisho ya Manyema ya kwanza wanaamua kuanzisha mgomo wao wa kazi tangu siku ya kwanza hii tariki 7 Oktoba mwaka 2024. Zakari Bafafa Beya, kiongozi wa shirika ya kutetea haki ya wainspekta wa jimbo la Manyema wa maadhibisho, anafasiria hapa ni nini lisukuma wachugue hatua kama na hiyo.
Sisi wainspekta wa jimbo ya maadhibisho ya kwanza ndani ya jimbo la Maniema tulikutana kwa kuweza kuangalia nini yenye inakuwa matukio, kisha sisi kuandikia wakubwa wa serikali vibarua ya kuwaambia kama hatuko wenye kufurahishwa na hali yenyewe tunakuwa tunatumika. Baada ya kuchunguza maneno haya yote, tulienda kukuta kama kunakuwa jambo yenye kuhusu gouvernement national na yenye inahusu gouvernement provincial. Kungambo ya nation tulienda kukuta kama wenzetu wa Kinshasa pamoja na gouvernement national waliweza kubagua wa inspekta wenye kuwa ndani ya majimbo ingine, na hiyo ubaguzi inatuletea kasirani kubwa. Na kujimbo tulienda kukuta kama wakati wanakamata madécisions kubwa kubwa yenye kuhusu maadibisho, Hawaite wa inspekta, na vile vile waliweza kukamata hatua ya kusaidia inspecteur mukazi yake ya kuforme, bampatie kapesa kidogo. Hiyo pesa ilikuwa 4000 francs, leo tunastukia inakuwa 2000 francs. Ile inatuhuzunikisha. Na baadaye munote explicative yenye balifaziria namna gani frais scolaire itatumikishwa, banakamata makuta yenye ilipasha kusaidia kwa kuweza kujibia hata kidogo kuile mahitaji ya inspecteur kwa kuweza kutembea kuma shule mbalimbali, banaiondosha. Alors tunaona kama ni wao ndio wanaturuhusia tusiende tena kwa masomo, sababu wanatukataza tusipate hata gisi ya kuweza kuzunguruka kwa masomo. Ndio maana tunasema tunaikala chini hadi pale kwenye hii mahitaji yetu yote itaweza kupata suluhisho.
Fahamuni kwa mwisho kwamba mgomo huo wa kazi unaendeshwa kisha kumalizika kwa muda wa siku 3 waliomtolea liwali wa jimbo la Maniema ili kupata suluhisho. Nikiripoti toka Kindu, mimi ni Janti Muyombo kwa niaba ya MTV.
Ilikuwa ripoti yake Janti Muyombo, mwanahabari wetu kutoka huko